Ndiyo, nakusikia Aidon.
Nilikuwa sehemu ya makelele nikawa nasogea pembeni. Umesema?
Nakwambia Vodacom imekuzawadia bonus ya 102,000 na hii bonus umepatiwa kulingana na miamala unaoifanya mara kwa mara kwenye akaunti yako ya M-Pesa na matumizi yako ya simu hii tangu uliposajili laini yako hii ya Vodacom.
Mm. Mm.
Hongera sana.
Ndio, ndio, asante, asante.
Ndiyo, kabla sijakupatia hii bonus yako 102,000, kuna maswali hapa ya kujiridhisha.
Mm.
Mara yako ya mwisho kutumia huduma zetu za M-Pesa unakumbuka ni lini?
Mara ya mwisho kutumia?
Ndiyo.
Natumia mara kwa mara, hata kama sikosei jana nimetoka kununua, leo hii kwanza asubuhi nimetoka kununua kifurushi.
Ndiyo, naona hapa.
Naam.
Bwana Aidon, ndiyo naona hapa kwenye system.
Ndio, ndio.
Aidon, na kabla sijakupatia hii bonus yako 102,000, kwa sasa unakumbuka una kiasi gani kwenye akaunti yako ya M-Pesa?
Kabla sijakutajia kiasi, wewe unasema umeona hapo, umeona nimenunua kiasi gani cha kwenye cha muda wa maongezi?
Sikia Aidon, ninakuuliza maswali, sijakwambia na wewe uniulize maswali, kwa sababu pia bonus ni utashi wako.
Mm. Mm.
Kama haupo willing, pia unaweza ukasema nikaendelea kuhudumia wateja wengine. Ninahitaji unijibu hayo maswali, nikuhudumie, niendelee kuhudumia wateja wengine.
Vodacom wakitupigia huwa hawatuulizi habari ya kiasi kilichopo kwenye akaunti kwa sababu
Ndio, ndio, ndio. Aidon, nikuulize kitu.
ndio.
Kwa hiyo sasa wewe unaanza kunifundisha kazi?
Sio kusema na kufundisha kazi, isipokuwa yani ni bora niikose mimi hiyo 100,000 yako na 2,000 yako.
Ndio. Basi naomba nikuulize swali la mwisho. Upo tayari kupokea bonus yako au hauko tayari niendelee kuhudumia wateja wengine?
Niulize. Bonus.
Ndio.
Bonus niko tayari kupokea.
Sasa hayo maswali yote yanatoka wapi?
Yani shida inakuja kwamba ingekuwa imepigwa simu labda kutoka namba 100 au ikaja neno kabisa imeandika Vodacom.
Aidon, naomba nikuulize kitu.
Mm.
Aidon, wewe umesoma, ni msomi wewe.
Ndio.
Umekuwa msomi lakini unakariri vitu.
Ndio.
Kama wewe upo educated, sikudhani kama ungeweza kuuliza maswali kama hayo rahisi kama hayo.
Ndio, ndio.
Maybe ungeweza kuniuliza kwa namna nyingine, lakini unaponiuliza unaniuliza maswali rahisi, then maswali yanaonyesha kwamba kuna dharau ndani yake. I don't know unakuwa unamaanisha nini, kwa sababu huwezi kuuliza swali kama hilo.
Sio
Actually, kwa mfano kwamba ungejibu tu hivyo, kuna nini kibaya kingetokea?
sio kusema mimi nadharau, hapana.
Haya, kwa mfano ungenijibu hivyo, kuna nini kibaya kingetokea?
Shida ni matapeli.
Ndiyo, sasa umewahi kutapeliwa. Utapeli uko hivi ndugu yangu, wasikia?
Ndio, ndio.